Wito wangu kwa watu wa Njombe, moja ni kutunza vyanzo vyetu vya maji, lakini mbili, upandaji wa miti inayozingatia urafiki kwenye vyanzo vya maji. Maana tunao miti ambayo ni rafiki kwenye vyanzo vya maji, lakini tunao miti ambayo pia ni adui kwenye vyanzo vya maji. Unapanda mti, mwisho wa siku chanzo cha maji kinakauka. Kwa hiyo sisi tumehamasisha maeneo yote ya mkoa ambao tuna vyanzo vya maji, kwanza zoezi la upandaji wa miti lifanyike. Lakini kwa kushirikiana na ofisi zetu za mazingira, idara yetu ya misitu, taasisi ya TFS na wenzetu wa NEMC, wananchi wapate ushauri wa miti gani wanaweza wakaipanda kuzunguka vyanzo vya maji ili tupate faida zote mbili, miti na maji. Lakini la pili ni kuwaomba wananchi wa Njombe, sisi ni mabingwa kwenye eneo la upandaji wa miti, sio kampeni kubwa kwenye eneo letu. Tunachokihamasisha sasa ni watu wa Njombe pia kuchangamkia fursa ya zao la miti biashara katika eneo lingine, kwa maana kwamba miti ya matunda. Kwa hiyo waone pia kwamba fursa ya miti ya matunda ni fursa ya miti biashara, kama ambavyo wanaweza wakatumia miti mingine kwenye uuzaji wa mbao, uuzaji wa nguzo, uuzaji wa mirunda na bidhaa nyingine zinazotokana na miti. Ni waombe na kuhamasisha wana Njombe, tunao fursa kubwa sana ya kilimo cha zao la parachichi. Tuna wawekezaji wengi sana ambao wanakuja sasa kwenye si tu kununua parachichi, lakini kuweka viwanda ambavyo vitaongeza thamani kwenye parachichi. Ni waombe kila mtu kwenye makazi yake ya nyumbani anaweza akabakiza mti mmoja miwili kwa ajili ya kivuli, lakini wapande miti ya biashara ambayo ni miti ya matunda. Sasa kwa maeneo mengine ya Njombe unaweza kupanda parachichi, lakini kwenye maeneo kama ya Makete unaweza kupanda miti kama apple, na wazalishaji wa miche ya apple tumewapa ruzuku kidogo kwa ajili ya kushusha gharama ya uzalishaji wa miche ya apple kutoka 10,000 na 9 wauze kwenye shilingi 6,000, 5,000, 7,000. Kwa nione kwamba hiyo ni fursa. Lakini kikubwa wote tunaungana ofisi ya makamu wa rais Tanzania kuweza kuadhimisha siku ya mazingira duniani kwa kupanda moja, miti biashara; mbili, miti inayozingatia kuwa rafiki wa mazingira hususan kwenye eneo la vyanzo vya maji. Tukiendelea kwa maisha watu wa Njombe, tumepata hasara kubwa sana kwenye uchomaji wa miti. Hasara kubwa sana kwa miaka mitatu, 21 22, 22 23, 23 24, Njombe ina hasara inayotokana na uchomaji wa moto kwenye misitu zaidi ya shilingi bilioni 100. Tumezielekeza mamlaka za serikali za vijiji watunge sheria ndogo ndogo ya kuadhibu uchomaji hovyo wa maeneo yao, kwa sababu mioto mingi inatokana na uchomaji, usafishaji wa mashamba. Mtu anasafisha shamba lake mabua ya mahindi, moto unamshinda, unashika shamba la miti, unateketeza maekari ya miti. Sasa tumesema serikali za vijiji wawe na sheria ndogo ndogo za namna ya kusaidia kwenye kudhibiti mioto kwenye hayo maeneo. Lakini tumeelekeza serikali za vijiji wasimamie vyanzo vyote vya maji, miti inayopandwa kule iweze kuwa ni miti rafiki wa vyanzo vya maji na ilindwe na itunzwe ili tupate miti lakini pia tupate maji. Tunawashukuru wenzetu wa NEMC, na sisi kama mkoa wa Njombe tuko tayari kuwa na ushirikiano na NEMC kanda yetu, na Njombe paoneni ni nyumbani wakati wowote.
Ninaitwa Judika Omari, ni katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Na leo tarehe 5 mwezi wa 6 2024 niko hapa katika kijiji cha Itengelo, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, kushiriki rasmi kwa siku leo ya maadhimisho ya mazingira duniani ambayo nafahamu kwamba yanaadhimishwa kitaifa Dodoma, lakini kwetu kwa mkoa wa Njombe leo tuko hapa Wanging'ombe, wilaya ya Wanging'ombe. Na niseme tu kwamba kijiji hiki cha Itengelo ni kijiji ambacho kimeteuliwa rasmi kuja mkoa kuja kufanya shughuli ya upandaji wa miti. Jana kuna shughuli ziliendelea za kuotesha miti na miti 600 imeshapandwa, na leo tunaenda kuotesha miti 400 ambapo jumla tunaenda kufikia idadi ya miti 1000. Miti hii ni miti ambayo inaitwa aina ya mivengi. Mivengi kwa mkoa wa Njombe ni miti rafiki. Miti rafiki kwa maji, na ile eneo ambalo tunaenda kuotesha miti hapa ni eneo ambalo ni oevu, eneo ambalo linatakiwa kulindwa ili kuhakikisha kwamba mazingira hayawezi kuharibika.
Eneo hili hapa mnavyoliona ni eneo ambalo ni kavu, halina mvua nyingi, lakini kuna vyanzo vya maji chini ya ardhi ambavyo huko awali vilikuwa vikitumika na wafugaji kuja huku kuleta mifugo, lakini pia kulima, ambapo ilikuwa inazidi kuharibu mazingira, na hivi vyanzo ni vyanzo vya maji ambavyo vinatakiwa viendelee kutumika na vijiji. Kwa hiyo hapa kuna vijiji ambavyo vipo vitatu ambavyo vinashirikiana katika shughuli hii ya kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira.
Mimi naitwa Josia Msomi Mlunya, ni meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini, na kanda ya Nyanda za Juu Kusini inahudumia mikoa minne, Njombe ikiwa ni mmojawapo wa mikoa ambayo inahudumiwa na kanda na NEMC kanda Nyanda za Juu Kusini. Kwa kweli leo tunashukuru kwamba tumefika katika kijiji hiki ambacho pia ni siku ya mazingira duniani ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 6, na tumeona jinsi ambavyo miti imepandwa, takriban miti 1000 imepandwa katika eneo hili kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Nipende kumshukuru mkuu wa mkoa wa Njombe kwa jinsi ambavyo jitihada zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya kulinda mazingira na kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kama jinsi ambavyo tumeona leo pia amekuja katika siku ya leo ambayo ni siku ya mazingira duniani, na amekuwa mstari wa mbele katika swala zima la upandaji miti na kuhamasisha wananchi kupanda miti ya kulinda mazingira na pia kupanda miti ambayo ni miti ya matunda kwa wananchi katika majumba yao na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo nikushukuru mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo umekuwa ukihamasisha na kupanda miti katika mkoa wako, na mkoa wako umekuwa ni mmoja wapo wa mikoa ambayo imekuwa kwa kweli inasimamia swala zima la ulinzi wa mazingira. Kwa hiyo leo tarehe 5 mwezi wa 6 ambayo ni siku ya mazingira duniani, tunahitimisha na sherehe za kimkoa zimefanyika katika kijiji hiki cha Itengelo, kata ya Saja katika halmashauri ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Kwa hiyo niwapongeze, ni kushukuru mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo umekuwa ukituongoza vyema katika zoezi hili la kulinda mazingira pamoja na kutunza vyanzo vya maji.
Majina naitwa Veronica Gerard Sanga, katibu tawala wilaya ya Wanging'ombe. Sisi kama wilaya tumeendelea kutoa kipaumbele katika ajenda nzima ya utunzaji wa mazingira. Tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, mojawapo ikiwa ni kuifanya ajenda ya mazingira kuwa ajenda ya kudumu katika mikutano yetu yote, kuanzia ngazi za vijiji, vitongoji, kata, tarafa na wilaya. Tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na faida za uhifadhi wa mazingira, lakini mipango bora ya ardhi ambayo tumeifanya katika vijiji vyetu imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha utunzaji wa mazingira. Tumeendelea pia kuhamasisha upandaji wa miti ambapo toka tumeanza Januari 2024 mpaka sasa miti takribani 1,604,000 tayari imeshapandwa, na zoezi hili ni endelevu, bado tunaendelea kupanda miti katika vyanzo vyetu vya maji. Tunahamasisha pia katika maeneo ya watu binafsi na majumbani, kwa maana watu wote wanaelewa nini faida za miti. Lakini tumeendelea kuhamasisha vikundi vya uhifadhi wa mazingira, mfano ufugaji wa nyuki. Na katika eneo letu hili ambalo leo tunapanda miti, eneo la Chamangesi, tuna mizinga ipatayo 65. Kuna kikundi tumekihamasisha, kuna mizinga ya nyuki imewekwa hapa. Hii inasaidia kuhifadhi mazingira, inasaidia kuzuia uharibifu na uvamizi, lakini pia inasaidia wananchi wetu kupata kipato. Lakini tumeendelea kuhamasisha shughuli mbalimbali za uhifadhi wa mazingira pamoja na kusimamia sheria ndogo ndogo za vijiji zilizowekwa ili kuhakikisha tunazuia uharibifu, uvamizi na shughuli za kibinadamu katika mazingira, ikiwepo kuto kulima ndani ya mita 60 kutoka katika vyanzo vya maji. Na kama mnavyoona eneo letu hili la Chamangesi mwaka jana halikuwa hivi. Kwa hiyo tulilipima tukapata ukubwa upatao takriban hekta 19.6. Baada ya kulipima tukafanya matumizi bora ya ardhi, limehifadhiwa eneo hili, na toka Januari tumepanda miti ipatayo 3500. Hali imebadilika na wananchi wametuelewa, hakuna shughuli za kibinadamu zinazoendelea, na wao wamekuwa ni mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba wanalitunza eneo hili. Kwa hiyo sisi kama wilaya tumeendelea kuwa na mikakati mbalimbali, lakini nichukue fursa hii Mshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameiwezesha sekta hii ya mazingira na kutupatia miradi mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine imesaidia kwa kiasi kikubwa sana katika uhifadhi wa mazingira ndani ya wilaya yetu, na tunaendelea kupambana nalo kama ambavyo nimezungumza, ni ajenda yetu ya kudumu ndani ya wilaya ya Wanging'ombe.
Kwa majina anaitwa Gerald Daudi Mkola, ni mwenyekiti wa serikali kijiji cha Itengelo. Tumeupokea mradi wa upandaji miti kwa furaha na shangwe kubwa sana, kwa sababu eneo letu hili ni eneo lililoanzishwa na wananchi wenyewe kulitenga kwa ajili ya matumizi ya maji. Kwa hiyo eneo hili linawasaidia wananchi, linatoa maji mengi ambayo kimsingi kijiji hiki tuna ukata sana wa maji, lakini kupitia chanzo hiki kinasaidia sana wananchi wa kijiji cha Itengelo.
Mimi kwa majina naitwa Bonifasia Rashidi Ngunda, ni balozi wa kitongoji cha Utipule. Tuna furaha kubwa sana kwa kupokea huu mradi kwa sababu unatusaidia sisi wote, na tunashukuru kwa sababu hiki ni chanzo cha maji ambacho ni cha muda mrefu, na saa hizi tunashukuru wenzetu kwa kutusaidia ili tuboreshe zaidi.
Naitwa Aidan Mesha Kimangula, ni mkazi wa Itengelo, kitongoji cha Itengelo Kati. Mimi ninaishukuru sana serikali kwa kutukumbuka kutuboreshea chanzo chetu cha maji, hususa kwenye hili zoezi la upandaji wa miti. Tunasema kama ni serikali imeshaona umuhimu mkubwa, kwa sababu sisi tumekuwa na kilio kikubwa cha vyanzo vya maji na vimekuwa vikiharibiwa, lakini kwa sasa serikali inavyoendelea kutusimamia na kutuletea mradi wa upandaji wa miti, tunasema tunaishukuru sana serikali. Sina mengi zaidi ya kusema asante.